Yes bwana, mpenzi mtazamaji wa Truth Media, tupo Mkwakwani jijini Tanga, jiji ambalo naambiwa waja leo ondoka, ondoka leo, kwamba sisi tulisema kuondoka ni majaliwa, na sehemu ambayo imechezeka mtanange finali Simba dhidi ya Yanga, na mshindi siku ya leo ameonekana ni Simba, ushindi wa penalti kama nilivyokuambia kwamba dakika 90 alishindwa kutusua katika kipindi kilichopita dhidi ya Singida Fountain Big Stars, lakini sasa hivi ameonekana pia ameshindwa kutusua dakika 90, lakini kwenye ushindi wa penalti kama kawaida yake. Nipo na mwanangu hapa Fumau, mmoja kati ya mshabiki mkubwa sana wa Yanga, Young Africans SC. Brother, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawaida sana.
Good, alhamdulillah.
Je, umeionaje siku ya leo?
Amshukuru Mungu. Mpira mzuri, labda niseme tu tulikuwa bora uwanjani, mpira tuliumiliki ndani ya dakika 90, hatukuwa na bahati. Kajikakamua mtani katufunga kwa penati. Matokeo tumeyapokea tena tumeyakubali. Matokeo tumeyapokea tena tumeyakubali. Mashindano yanaendelea, sisi tutafanya vizuri. Inshallah tutafanya vizuri.
Mwanangu mzee wa mashairi, kama unamjua Fumau, mzee wa mashairi anakuambia ni kama bahati mbaya imetokea. Fumau, kwenye zile dakika 90 za mchezo wakati Simba dhidi ya Yanga, na imani umeshuhudia kabisa mtanange mwanzo mpaka mwisho. Unahisi kitu gani ambacho Simba waliwazidi au unahisi nyie Simba mliwazidi kitu gani kwenye mtanange?
Simba sisi tuliwakamata kila sehemu na wao ndo walikuwa omba omba Mungu uwanjani. Lakini Mwenyezi Mungu amewajibu, japokuwa sisi ndo tulikuwa na ubora na tulimuomba Mungu. Wao wamejitahidi kwa kiasi kutuzuia, sio kushambulia. Umeona sisi tulikuwa tunawamiliki ndani dakika zote. Ndio maana nikasema yani tulikuwa bora uwanjani, mpira tuliumiliki ndani ya dakika 90, hatukuwa na bahati. Kajikakamua mtani katufunga kwa penati. Si bado tuna nafasi, mashindano yanaendelea. Matokeo tumeyapokea tena tumeyakubali. Mashindano yanaendelea, si tutafanya vizuri. We are Young Africans, daima mbele nyuma mwiko. Yeah.
Hatari sana mzee wa mashairi wewe. Bwana, kuelekea ligi kuu msimu wa 23 24, ngao ya jamii Simba wamejitahidi ngao ya jamii, una nini cha kusema kwenye kuelekea ligi kuu ya Tanzania bara?
Mimi niwaambie wasitegemee sana ushindi wa kukazakaza wapate sare. Katika ligi kuu inayoendelea hakuna penati, kwa hiyo wasitegemee sana, wajiongeze washinde magoli. Kwa hiyo niwape hongera kuchukua ngao ya jamii, lakini inshallah tutalitetea taji letu la ligi kuu, Azam Federation na mengine mengi yanayokuja mbele yetu.
Ndio. Bwana, huyu mwanangu Fumau kapiga story kuhusiana na game ya leo, wamepoteza kwa ushindi wa penalti ambapo Simba ndio ameibuka kinara katika ile dabi ya Kariakoo ambayo imechezeka Mkwakwani jijini Tanga. Hizi ni story ambazo nilikuwa napiga na mwanangu mtaalamu wa mashairi na natumaini utalenjoy hilo shairi mwana Yanga, ni kama limekupoza moyo fulani hivi, lakini ushindi umebaki kwa Simba. Haina noma mwanangu Fumau.
Shukrani sana.
Shukrani sana.